Mtazamaji, naamini kwamba umesikia na umepata taarifa kwamba baraza jipya la mawaziri na naibu mawaziri limekwisha hapa.
Asante sana Mheshimiwa Rais, hapo tumekamilisha picha zetu za kumbukumbu.
Rais Dr. John Pombe Magufuli akizungumza baada ya baraza hilo jipya kula kiapo, kwanza ametoa msamaha kwa wafungwa 256 ambao walipaswa kunyongwa kutokana na mahakama kuwakuta na hatia kwa makosa aliyoyafanya, lakini ametoa msamaha na kuziomba mamlaka husika kulifanya adhabu hiyo kuwa kifungo cha maisha.
Asanteni sana, na naomba sasa sote tuelekee sehemu iliyoandaliwa na chakula iliyoandaliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Karibuni sana.
Ametoa msamaha pia kwa wafungwa 3316 ambao walipaswa pia kuendelea na vifungo ama kuendelea na adhabu mbalimbali. Tukirudi sasa katika siku husika ya mawaziri kuapa, amesisitiza kwamba wananchi wanataka matokeo. Hii ni sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Sio kwamba ninyi mlioteuliwa ni wazuri sana. Kuna vidosari dosari vingine mahali mahali, lakini tunasema mtavirekebisha kwa sababu yaliyopita si ndwele, mgange yaliyopo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba ninyi mliochaguliwa na kuwa mawaziri na manaibu waziri mtakwenda kutekeleza majukumu yenu kikamilifu. Ninawaomba waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mkafanye maamuzi. Ni vizuri ufanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi. Narudia, ni nafuu ukafanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi, kwa sababu tatizo letu lingine tulilonalo, unashindwa kutoa uamuzi kwa sababu hutaki uonekane mbaya, uwe neutral neutral. Sasa sifahamu utafanya uamuzi lini. Kafanyeni uamuzi hasa unaohusu masilahi ya taifa, uamuzi utakaosaidia kuokoa shida za wanyonge walioko vijijini. Na mimi naamini nimechagua watu wote, mawaziri na manaibu waziri, mtakao kwenda kufanya maamuzi, kwa sababu ninawaamini. Kwa hiyo mkachape kazi kweli kweli. Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, mkashirikiane. Kuna mahali mimi nimewahi kuwa naibu waziri, kwa hiyo ninaifahamu shida ya kuwa naibu waziri. Saa nyingine mawaziri hamuwapangii kazi manaibu waziri, wanakuwepo tu ofisini, una monopolize kila kitu. Hawa ni wasaidizi wenu, ni wasaidizi wenu, actually ni mawaziri na wao. Na ninyi manaibu waziri, wala msiogope kufanya kazi. Usipofanya kazi hutaonekana, na ndiyo maana mmepungua wengi, 17. Mliwaacha mawaziri wafanye kazi, ninyi mkatulia. Lakini sitaki ule muonekano wa kisasa, gari linateremka kwenye mteremko, unajiself, mnahitaje? Unasema unavyoniona sasa hivi ndio nafungua mlango, unavyoniona hivi ninaondoka na gari langu, ndio ninaenda kwenye kukagua mradi. Hayo ndugu zangu yamepitwa na wakati.
Kutoka Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, Fredi Mwanjala wa idara ya habari Maelezo, Dodoma.